Wale wanajaribu kuhujumu mpango yetu ni kwa sababu hawana mpango yao. They would be telling us about their plan. How do they intend to get rid or to do disease control? If it is not vaccination, what is their alternative plan? They should tell us. Badala ya kutuambia mambo ya sijui hiyo maneno imesemekana hapo, wangetuambia ya kwamba mpango yao mbadala ni upi, ndio wananchi waweze kuelewa. And we are using vaccines we have used for 40 years. Vaccines that are produced in Kenya by KEVEVAPI and other Kenyan companies, using Kenyan technology, using Kenyan knowledge, using Kenyan scientists, so that we can create a bigger market for export of our products. Last year, we exported dairy products from 4.9 billion, we went up to 7.4 billion. We want also to export our meat products. We want to export our leather products. But the impediment is the level of disease prevalence. And that is why it is necessary for us to have a national campaign to make sure that we get rid of diseases so that we can expand our market and our products can access international markets. Tunataka hii mbuzi inauzwa kila siku. Na kuna watu wengi wako nyumbani, kuna wengine wako kwa runinga wanaangalia hii auction. Na wanaweza kununua hii mbuzi yetu hata kwa ile bei ya shilingi 20,000, kama kungekuwa na mpango ya kufikisha hii mbuzi kwa wale, kwa sababu hii internet ambayo tunatengeneza, mitandao ambayo tumeweka, saa hizi tunaunganisha karibu kilomita 100 ya fiber optic Kenya. Na hiyo fiber optic tunataka itumike kwa biashara. Kuna wengine wanatumia kwa mambo mengine, kutembeza fake news, kuendesha ukabila, kuendesha fitina, kuendesha sijui nini. Lakini ya muhimu, tunataka ifanye masomo, tunataka ifanye biashara, tunataka ifanye mambo ya entertainment, tunataka isupport creative industry. Leo mimi nafurahi sana na nataka nishukuru viongozi wote, wabunge walio hapa, ma MCAs walio hapa, kwa sababu wao wameshikana. Wakati ule tulikuwa hapa, niliwaeleza ya kwamba tukiungana kama viongozi, tukiketi chini kwa pamoja, tukipanga kama serikali, na tuwe na maelewano, na tuwe na masikizano, hakuna jambo ngumu hatuwezi kutatua. Nataka nimshukuru Deputy President. Ile kazi nilimpatia hapa ya kukabiliana na majangili na wezi na wakora, alikuja hapa akashughulika na hiyo kazi, akaungana na viongozi. Leo historia tofauti inaandikwa hapa Baringo County. Miaka 2 iliyopita tulikuwa hapa katika sherehe kama hii, na wakati huo tulikuwa na changamoto kubwa sana ya mambo ya ukosefu wa usalama, wizi wa ng'ombe, wizi wa mifugo, watoto hawasomi, mashule imefungwa. Leo mimi nafurahi ya kwamba tunakuja Baringo tofauti. Leo tumesikia hapa kwamba amani imekita mizizi. Wananchi sasa wanalala salama. Ile kazi imebaki ni kurudisha masomo ya watoto wetu, kurudisha uchumi, kuendesha kilimo na kupeleka mambo ya maendeleo mbele. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Baringo vile nilisema, hii matatizo ya ukosefu wa usalama ambayo tumekuwa nayo kwa miaka karibu 20, tumekubaliana ya kwamba ile serikali itaondoa mambo ya ukosefu wa usalama katika Baringo hii na sehemu zingine za Kenya ni hii serikali Mungu ametupatia wakati huu. Nataka nishukuru officers wote. Tuko na wanajeshi Tuko na askari polisi, tuko na viongozi wengine wote wa provincial administration na pia wazee wa amani ambao wameungana pamoja na sisi ili kuhakikisha kwamba tunaweka amani katika sehemu hii ya Baringo. And I want to say this for the avoidance of doubt. As an administration, in order to increase earnings for our farmers and our livestock keepers, we have expanded the market not just within Kenya, but in the region and across borders, so that our dairy products, our meat products can find market abroad. And so that we can access those markets and we can get better returns for our farmers, it is important that we make sure that we keep to international standards on disease control. And that is why we are carrying out a national campaign of vaccination so that we can reduce disease prevalence.
Kwa upande ya uuzaji wa mbuzi, tukiwa katika wizara ya vijana, Your Excellency, tunataka kuwahimiza vijana kwamba sasa pesa iko katika biashara yoyote, kwa ukulima na kwa mambo ya mfugo, kuna nafasi ya kufanya biashara. Na nimefurahi sana kuja hapa kuona kwamba there is value addition in marketing ya mambo ya mbuzi, kwa sababu sasa inauzwa digitally online. That means that our young people, when they embrace ICT, use the old system of auctioning, turn it into an ICT system, Your Excellency, we are able to employ many other young people in this region and across the country. Thank you, Your Excellency, for bringing peace kwa hii Baringo yetu, kwa kazi yenye ulifanya kwa serikali yako kuleta amani. Kwa sababu ya amani hiyo, tunaweza sasa kufanya youth programs kwa sehemu hii. Your Excellency, hii ni county moja, and all the other marginalized counties, they have also been marginalized before on matters of sports and, Your Excellency, sports facilities. Hao watu wa Baringo walikuomba, wakasema at least wakuwe na stadium moja. Na asante, Your Excellency, ulinipatia orders. Sasa ile stadium ya Baringo imekaa kwa miaka mingi, iko kwa orodha ya yale ambayo tunakuzia kufanyia kazi mwaka ujao, ndio hata Baringo hii ikuwe na one place where they can meet together and play and grow talent in every region. What we are doing in our ministry, Your Excellency, is to bring up younger people. Na this season tumeweka for 21 days young people kwa camps across the country, including hapa tulikuwa Kituro, kuna ingine huko Baringo North, kuna ingine huko Eldama Ravine. We want to grow talent and we want to take it to, nilipokuwa Kituro hapa, Your Excellency, ndio ujue amani ni kitu ya maana sana. Kuna watoto wadogo wengi sana wametoka Tiaty, wamekuja kucamp kwa hapa Kituro na wenzao, na wanacheza, wanatrainiwa, and they will be the best athletes in the near future, because when there is peace, there is an opportunity for young people, for our kids to grow up and be in a society where they feel that they are part and parcel of the society, Your Excellency, not part or aside from. Like you told us today in the cabinet, you are not leading some people, but all the people. Your Excellency, we thank you for that.